Shughuli katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta huenda zikatatizika ifikapo Jumatatu baada ya vyama vya wafanyakazi kutoa ilani ya mgomo. Wafanyakazi 7,000 wametishia kusitisha huduma zao wakilalamikia utata wa nyongeza ya mishahara.
Ndizo nyimbo zilizosheheni katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta leo.
Akija pande zote.
Wafanyikazi 7,000 wakiwemo wahudumu wa afya wakisitisha shughuli zao. Hatua ya tume ya mishahara kukosa kuidhinisha nyongeza waliotaraji baada ya hospitali hiyo kupandishwa kiwango ikiwakera. Wahudumu hawa sasa wakitoa ilani ya siku 7 kwa tume hiyo ya SRC kuagiza utekelezwe.
The strike starts midnight 28th of September 2020. Yaani hiyo Monday tutaamuka kwenda kwa street, si ndio? Tukingoja barua yetu na tunajua kuimba. Tunaitisha 7A ya kutoka 2012.
Kulingana na maafisa wa vyama vya wauguzi na wafanyikazi katika hospitali hiyo, Wizara ya Hazina ya Kitaifa ilitoa milioni 601 kwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta mwezi Februari mwaka huu kutekeleza nyongeza hiyo, lakini SRC kupitia barua hii iliyotumwa kwa usimamizi wa hospitali tarehe 16 mwezi huu ikisema kuwa kuboreshwa kwa hospitali hiyo hakukuathiri mishahara hadi mwaka 2024 na mwaka 2025.
The only way for this act to be amended is SRC to go to Parliament and amend that act. But the money is here. The money must be given to the workers without any delay.
Peana ile inaitwa green light mara moja. Withdraw the letter and we are ready to work for Kenyatta National Hospital.
Iwapo mishahara yao ingeboreshwa kulingana na kupandishwa kwao hadi kiwango cha 7A, wafanyikazi walioko katika kiwango cha K1 wangekuwa wakipokea mshahara wa 318,566 kutoka mshahara wao wa sasa wa 191,000 na shilingi 25. Wale walioko katika kiwango cha K6 wangekuwa wakipokea mshahara wa 114,810 kutoka mshahara wa sasa wa 71,000 na shilingi 73, huku wale katika kiwango cha K13 wangekuwa wakipokea mshahara wa shilingi 27,509 kutoka mshahara wa shilingi 23,810 wanayolipwa sasa. Wafanyikazi wa hospitali zingine za rufaa chini ya serikali kuu wanatarajiwa kujiunga na wenzio wa Kenyatta katika mgomo huo. Ni utata unaoashiria hali tete katika sekta ya afya, kwani wafanyikazi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta watajumuika na wahudumu wengine wa afya katika kaunti kadhaa ambao wako katika mgomo wakitaka serikali kutekeleza matakwa yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.